Refresh.
Kwanza kabisa Abby Chams amestep in kwenye Refresh. Huyu ni mwanamuziki mdogo katika industry ya Bongo Flava mwenye sauti ya maajabu, na hivi karibuni ameanzisha kongamano yake ya Teen Talks with Abby Chams ambayo itafanyika Mei 22 mwaka huu 2021. Kwa hivyo tupo naye leo kwenye Refresh akitueleza au akitubrief kidogo kwa wale ambao hawaelewi inakuwa inahusu nini, inakuwa ina ujumbe gani na vitu kama hivyo. Tupo naye hapa akielezea.
Yeah. So hii ni event ambayo nimeandaa inaitwa Teen Talks with Abby Chams, yani mazungumzo na Abby Chams. Na ni kama ni mkutano wa vijana. Nimeona kama vijana, mimi kwa kazi mimi nimefikisha tu miaka 18, ninaona kama kuna changamoto nyingi ambazo tunapitia sana sana, lakini saa zingine hatuna mahali pa kwenda kuziongelea. Labda tuna matatizo shuleni, tunaogopa tukimwambia mwalimu labda ni wakali, wazazi ni wakali. So nilitaka kuwa na mkutano wapi vijana tunakutana kama vijana na tunaweza kuwa free, kuwa wazi, kuongelea hizi changamoto mbalimbali tunazopitia na tusiogope labda kuwa judged au kufokewa. Yani kwa sababu mimi nikiongea na mtu, yani kijana mwenzangu anaona Abby ni kijana kama mimi. Yani tunaweza kuongea na tunaweza kutatua haya matatizo ya changamoto pamoja. Yeah.
Inakuwa ni kongamano la kudumu linaenda tu mwaka huu basi, au inakuwaje, ni utaratibu wake utafanyika?
Yeah, huwaga naifanya every 3 months, yani kila miezi mitatu. So now tunaifanya and then tutaifanya, hatuna the date kabisa yet, but tutafanya tena in the next few months. Yeah.
Sasa ni Dar es Salaam tu au utakuwa unafanya nje ya mikoa ya Dar es Salaam?
Kwa sasa hivi tunaifanya tu Dar es Salaam, lakini pia tunaifanya Rwanda, Kigali. So lakini mwaka huu ninataka kupeleka yani regional hapa Tanzania, kwenda Arusha, kwenda kila mahali, lakini pia kutoka nje ya East Africa, cause yani vision ya hii ni kuwasaidia vijana, kwa sababu yani kuna mambo mengi sana tunapitia, lakini wengi wetu hatuna mahali pa kwenda. So tuna haya vitu like stress, ma anxiety, ma depression zina build up, alafu labda kijana anaanza ku get into drugs, kusahau matatizo, or into alcohol, or into risky sexual behaviors, because hawana a way ku deal na hayo changamoto. Yeah.
Nani ambaye ukiangalia umri wako na vitu ambavyo unavyovifanya ni vikubwa sana, sio kirahisi rahisi. Kuna wasanii wakubwa ambao kwenye game wana zaidi ya miaka 10, wana uwezo, wengine hawajawahi kufanya kitu kama hiko. Ni nani alikupa hilo wazo na ilikuwaje?
Yeah. So I don't know, kwa kweli nilipata hii wazo wapi, lakini nilikuwa nimekaa tu na cause waga napata message nyingi kwenye labda DM au email, yani vijana kama mimi wananitumia message, Abby, nimepitia Insta page yako, umeni-inspire sana, napitia hii hii na hii, unaweza kunisaidia? So nilikuta kuna watu wengi wananitumia message, nikafikiri kwa nini nisifanye kitu hapo tunaweza kukutana wote tufanye hiki. Na it's very funny cause nilianza hii nilipokuwa na miaka I think 16 or something, and nilianza nyumbani because nilikuwa sina venue, sina sponsors, yani sina chochote, lakini nataka kufanya tu. Mama yangu akaniambia kwa nini usifanye tu nyumbani, like tuwaite. Anakumbuka nilikuwa na watu 8 tu, yani walikuja, lakini ilikuwa nzuri sana. Kuna watu walilia, walisema like, oh, ninaonewa shuleni, na it was really good. Na leo namshukuru Mungu imekuwa kitu kikubwa sana. Tuna sponsors, tunakuwa sponsors na CRDB Bank, kuona kwamba watu pia wanaona like the thing that I'm doing, ina pia it gives me encouragement kuendelea kusaidia vijana wenzangu pia.
Tunafahamu pia upo karibu na WCB ambayo ni record label kubwa sana Afrika, na kipindi kile ilivyotangazwa kuna msanii wa kike ataachiwa, watu wengi sana walikuwa wana kuhisi ni wewe, lakini baadaye tukaona ni Zuchu. Ila hapa katikati tumeona ukiwa studio pale Next Level ya kwake Chui Rayvanny, na wengi wakipigia mstari kwamba pengine umesign pamoja na Next Level Music. Sasa tusijiekee fikra nyingi sana, we just want to hear from you.
Na with Rayvanny, kuna project ambayo ninafanya na Next Level Music, lakini watu mwetu tayari, just stay tuned kuangalia what's cooking and what's happening. Rayvanny ni kama kaka kwangu, yani nikiwa na swali lolote kuhusu muziki ananisaidia, ananijibu, yani namshukuru Mungu sana for that. Yani he's like a really, cause mimi sina kaka, yani na dada mkubwa, lakini na mdogo wangu kaka, lakini sina kaka mkubwa yani. So Diamond, Rayvanny, watu wamekuwa kama kaka zangu.
Na kama mentors katika muziki, yeah. So mimi na WCB, kwa kweli WCB wamekuwa, they've been supporting me sana, wananisupport, wananisaidia sana, wananishirikisha sana kwenye project zao, and I'm so grateful for that. Yani ni kama family.
Je, unatamani kusainiwa na lebo yoyote kati ya hizo mbili?
Yani label hizi mbili zote, they're yani run by amazing people. Kwa kweli I wouldn't mind really. I wouldn't mind it at all, yeah.
Next level soon. Tegemea.
Kwa kweli I don't know, cause nimekuwa na niko independent kwa sababu nilikuwa chini ya miaka 18. So wazazi wangu bado niko shuleni, walikuwa wanasema like wananisupport muziki, lakini wanasema bado fanya, endelea shuleni. Na sasa hivi kwa sababu naanza kwenda chuo, like wameniambia umefikisha miaka 18 now, like you can go into music kabisa kabisa. So now that I'm like ready, I'm ready to kuwa signed now, ndo tunafanya mipango, lakini everyone will find out soon what the plan is.
Fanya mipango ya kuwasaini na Rayvanny au?
Just no mipango. Mipango.
Refresh.